Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tupo katika alfaslu tasiu, katika darasa yetu ya kuhusiana na fikhi. Tumefika darasa la 9 ambalo linazungumzia asujudu, kusujudu. Hukumu sujudi, tuangalie hukumu ya kusujudu. Asujudu rukunun min arkani salati, kusujudu ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Wa fardhun min furudhiha, vile vile ni fardhi miongoni mwa faradhi za swala. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min alkitabi, kwanza ni kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu rka'u, enyi ambao kwamba mulioamini rukuuni, wasjudu, na musujudu, waabudu rabbakum, na mumuabudu Mola wenu mlezi, wafa'alu lkhaira, na mufanye mambo ya kheri, mufanye mambo mazuri, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni Suratul Hajji, nambari ya aya ni 77. Tunaona jambo la kusujudu ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo maana tukasema ni faradhi miongoni mwa faradhi za swala. Thaniyan min sunnati, dalili ya pili ni kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, qala lilmusii salatahu, alisema kumwambia yule ambaye aliyekosea katika kuswali kwake, thumma rka, kisha rukuu, hatta tatma'inna raki'a, mpaka upate utulivu katika kurukuu. Thumma rfa, kisha inuka, yani kutoka kwenye kurukuu, hatta ta'tadila qaima, mpaka uhakikishe umesimama sawa sawa. Thumma sjuda hatta tatma'inna sajida, kisha sujudu mpaka upate utulivu katika kusujudu. Thumma rfa hatta tatma'inna jalisa, kisha inuka kutoka mahala uliposujudu mpaka uhakikishe umepata utulivu katika kukaa. Thumma sjuda hatta tatma'inna sajida, kisha sujudu kwa mara nyingine mpaka upate utulivu katika kusujudu. Thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, kisha ufanye hivyo katika swala yako yote kwa ujumla. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaona hapa ya kwamba anamuamrisha yule ambaye aliyeikosea swala yake vile vile aweze kusujudu. Ndiyo maana ikawa ni faradhi miongoni mwa faradhi za swala na ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 793, Muslim kaipokea kwa nambari 397. Thalithan min al-ijma'i, tuangalie sehemu ya tatu ya dalili ambayo ni makubaliano ya maulama. Qala an-Nawawi rahimahullah, amesema An-Nawawi Mwenyezi Mungu amraham, as-sujudu fardhun, Kusujudu ni faradhi. Unaposikia faradhi, maana yake ni lazima, huna budi, unatakiwa ufanye nini? Usujudu, kama uwezo huo unao. Binassil kitabi, kwa kupitia dalili ya Qur'an, wasunani, na kupitia ahadith za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal ijma'i, na kupitia makubaliano ya maulama ya kwamba kusujudu ni nguzo, lakini vile vile ni faradhi katika faradhi za swala. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Lin-Nawawi, kitabu nambari 3, kurasa 421. Tunakwenda sehemu nyingine, kaifiyatu nuzuli ala al-ardhi. Tunaangalia jinsi ya kuteremka kwenda ardhini wakati unasujudu. Kila mmoja anapokuwa yuko katika kusimama anajitayarisha kwenda kusujudu, anatakiwa afahamu ni jinsi gani anatakiwa atoke pale aliposimama mpaka afikie mahala anapo sujudu kisheria. Ikhtalafa alulama, wamekhtalifiana maulama fi taqdimi alyadaini au rukbataini, katika kutanguliza mikono miwili au kutanguliza magoti mawili, inda alhuwiyi ila sujudi, wakati wa kuteremka kwenda kusujudu. Ala qaulaini, wamekhtalifiana kauli ngapi? Mbili. Tuweni makini eh? Maulama wamekhtalifiana wakati mtu anateremka kwenda kusujudu, je, atangulize mikono yake kwanza au atangulize magoti yake wakati anateremka kwenda kusujudu? Maulama wamekhtalifiana kwenye kauli hizo hizo mbili. Alqaulu alawwalu, tunaangalia kauli ya kwanza. Yusannu, imewekwa ni sunna, wad'u rukbataini qabla alyadaini, kuweka magoti mawili kabla ya mikono miwili, inda alhuwiyi ila sujudi, wakati unateremka kwenda kusujudu. Kauli ya kwanza tuwe makini kwamba ni sunna mtu kutanguliza magoti kabla ya mikono miwili. Yaani mtu kwanza anakwenda na magoti yaguse wapi? Chini, kisha ndio mikono yake ifanye nini? Iguse mahala pa kusujudu. Hiyo ni kauli ya kwanza. Wa huwa madhhabu aljumhur, na haya ni madhehebu ya maulama alhanafiyati upande wa Abi Hanifa, wa Shafi'ia na upande wa Imami Shafi'i, wal Hanabilati na upande wa Ahmad bin Hanbal. Wal amalu alayhi inda akthari ahli alilm, na hili jambo pia wamelifanyia kazi wengi waliopewa ilmu. Kuna baadhi ya maulama wanalifanyia kazi hili jambo, wakati anakwenda kusujudu anayatanguliza magoti yake kwanza kabla ya mikono miwili. Wakhtarahu Ibn al-Mundhir, pia kauli hii ameichagua mwanachuoni Ibn al-Mundhir, wa Ibn al-Qayyim al-Jawzi pia naye ameichagua kauli hii, wa Ibn Baz na mwanachuoni Ibn Baz, wa Ibn Uthaymin na mwanachuoni Ibn Uthaymin. Hawa wamesimama kwamba sunna utangulize magoti kabla ya mikono miwili wakati unakwenda kusujudu. Nenda kwenye kitabu Sharhu Maani al-Athar, kitabu nambari 1 ukurasa 256. Wa fil Majmu'i lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa ni 421. Wa fil Mughni libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 370. Wa fi Sunani Tirmidhi, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 56. Ad-dalilu min al-athar, tuangalie dalili kupitia athar. Athar ni maneno ya masahaba ridwanullahi alaihim, au ni vitendo vilivyofanywa na masahaba ridwanullahi alaihim akakubaliana navyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au vikawa vitendo vile au maneno yale yanafuata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa tunaangalia athari.
An Ibrahima, kutoka kwa Ibrahim. An ashabi Abdillah, kutoka kwa wafuasi wa Abdillah ambaye ni Alqamata wal Aswadi. Qala, wamesema wawili hao, hafidhna, tumehifadhi, yani tumechukua, an Umara fi salatihi, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab katika swala yake anayoswali, annahu, hakika ya huyo Umar, kharra ba'da ruku'ihi, alikwenda kusujudu baada ya kurukuu kwake, ala rukubataihi, alikwenda kusujudu kwa kupitia magoti yake mawili, yani alianza kutanguliza kuyakita chini ya ardhi magoti yake mawili, kama yakhiru albairu, kama anavyopiga magoti kwenda chini ngamia. Kila mmoja anamfahamu yule ngamia, eh? Ngamia huwa anapokwenda chini huwa anatanguliza nini? Aiwa, kwa wale wafugaji wa ngamia wanaelewa. Sasa anasema ya kwamba Umar katika kusujudu alikuwa akitanguliza magoti yake mawili kama ngamia anavyokwenda chini ya ardhi. Wa wadaa rukubataihi qabla yadaihi, na akaweka magoti yake mawili kabla ya mikono yake miwili. Kwa hiyo kauli ya kwanza, unatakiwa utangulize magoti mawili kabla ya mikono miwili, na ushahidi waloutoa wameona kupitia nani? Umaru ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu. Nenda kwenye kitabu Sharhu Maani al-Athar, kitabu nambari 1 ukurasa 256. Sahaha isnaduhu al-Albani, vile vile amesahihisha isnadi hii Sheikh Albani fi asli sifati sala, katika kitabu ambacho kinachoitwa Asli Sifati Sala, kitabu nambari 2 ukurasa 717. Hiyo ni kauli ya kwanza. Alqaulu thani, kauli ya pili, as-sunnatu, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wad'u liyadaini, ni kuweka mikono miwili wakati unasujudu, kabla rukubataini, kabla ya kuweka magoti mawili, inda alhuwiyi ila sujudi, ikiwa unapomoka unakwenda chini kwa lengo la kusujudu. Mwanielewa vizuri eh? Kauli ya kwanza unatanguliza magoti kisha ndio ifuate mikono. Lakini kauli ya pili ambayo tunaambiwa ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utangulize mikono miwili kwanza, kisha ndio yafate nini? Magoti yako kugusa kwenye nini? Kwenye ardhi wakati wa kusujudu. Wa huwa madhhabu almalikiyati, haya ni madhehebu ya Imami Malik. Wa riwayatun an Ahmada, pia ni riwaya kwa upande wa Imam Ahmad. Wa qawlu al-Auza'i, pia ni kauli ya al-Auza'i. Wa ashabi al-hadithi, na wapokezi wa hadithi wote, hii ndiyo kauli yao ya kwamba uanze nini? Mikono, kisha ndiyo yafuate magoti. Wal Albani, na bingwa vile vile wa hadithi ambaye ni Sheikh Albani, yeye amesimama kwenye kauli uanze kusujudu ikiwa mikono yako imegusa kwenye nini? Ardhi, kisha ndiyo yafuate magoti yako. Nenda kwenye kitabu Adh-Dhakhiratu Lilqurafi, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 195. Nenda kwenye kitabu Alqawanini Alfiqhiyya ukurasa ni wa 46. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu Lilmardawi, kitabu nambari 2 ukurasa 48. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Libni Hajari, kitabu nambari 2 ukurasa 291. Wa fi Naili al-Awtari Lishaukani, kitabu nambari 2 ukurasa 293. Wa fi Sifati Salati Nabii Lilalbani, kitabu nambari 2 ukurasa 719. Al-adillatu, tuangalie dalili sasa. Awalan min al-athar, kwanza ni kupitia athar za masahaba ridwanullahi alaihim. Qala Nafi'un, amesema Nafi', Kana ibn Umar, alikuwa Abdillahi mtoto wa Umar ibn al-Khattab, yadau yadaihi qabla rukubataihi, anaweka mikono yake miwili kabla ya magoti yake mawili. Baba alikuwa akitanguliza magoti, mtoto anatanguliza mikono ndo yafuate nini? Magoti. Wote masahaba, baba na mtoto huyo. Kana ibn Umar, alikuwa Abdillahi mtoto wa Umar, yadau yadaihi, akiweka mikono yake miwili wakati anakwenda kusujudu, kabla rukubataihi, kabla ya magoti yake mawili. Nenda kwenye kitabu Sharhu Maani al-Athar, ukurasa ni wa 1513. Sheikh Albani amesahihisha ala sharti Muslimin fi Irwai al-Ghalil, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 77. Thania, muongozo wa pili, lianna hadhihi sifata, kwa sababu hii sifa ya kwenda kusujudu ukatanguliza mikono yako miwili kwanza, ahsanu fil khushu'i, hii inakuwa ni bora zaidi katika unyenyekevu, katika kupata ile khushuu na unyenyekevu. Unapotanguliza mikono yako miwili kwanza, kisha ndo yafuate magoti yako mawili, ni bora zaidi, kwa sababu kuna khushuu ambayo unaipata, kuna unyenyekevu ambao unaupata wakati huo. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari libni Hajar al-Asqalani, kitabu nambari 2, ukurasa 291. Thalithan, muongozo wa tatu, liannahu bitaqdimihima, kwa sababu unapotanguliza mikono miwili wakati unakwenda kusujudu, yatajannabu ilama rukubataihi, inaepusha maumivu ya magoti yake mawili, inaepusha maumivu ya magoti yake mawili. Idha jatha alaihima, pindi anapoyakita katika ardhi wakati anasujudu. We angalia mathalan, ikiwa utasujudu alafu utangulize magoti, lazima unapoyatanguliza yale magoti unayakita kwa nguvu. Una sapoti yoyote? Hauna sapoti. Unapokwenda moja kwa moja yale magoti ukiyakita, anakwambia kutanguliza mikono kunaepusha maumivu ya magoti yake mawili. Sawa, kuna wale ambao mashaallah watu wa mazoezi, si ndio? Mtu anapokwenda mashaallah kidume kinajikunja taratibu, anakwenda slow motion, si? Alafu magoti yake anaweka pale chini, anasujudu. Lakini kuna wale ambao ni wazee, shekh, mtihani shekh, mzee kuyatanguliza magoti kwanza lazima atue kwa kishindo kisha alafu ndio afanye nini? Asujudu. Sasa kuepusha pia yale maumivu ya magoti yasipatikane kwa mwenye kusali, basi anatakiwa atangulize mikono yake miwili kisha ndiyo yafuate magoti yake mawili. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Libni Hajarin, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 291. Wapenzi katika imani, ningependa tukomee hapa insha Allahu taala. Sasa bila shaka hunaka sual, kuna swali ambalo kwamba mtu anaweza kuuliza, si ndio? Umetueleza ya kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yeye alikuwa akianza kusujudu anashuka na magoti kabla ya mikono yake. Kisha umetueleza kauli ya pili ya kwamba vile vile mtu katika sunna anatakiwa atangulize mikono yake miwili kabla ya magoti yake mawili. Sasa tushike kauli gani? Alqaulu as-sahihi warrajih, kauli ambayo ni sahihi na kauli ambayo ina nguvu zaidi ni ipi? Alaisa kadhalik? Kauli ambayo ina nguvu zaidi ni kauli ya kutanguliza mikono kwanza ndiyo yafuate magoti. Lakini vile vile yule ambaye atatanguliza magoti kisha ifuate mikono yake miwili hana dhambi yoyote, jaizi, inafaa. Kwa sababu gani? Wako masahaba walilifanya jambo hilo, lakini bora zaidi atangulize mikono yake ndiyo yafuate magoti yake.